Tunaweza kwanza. Ndugu waandishi wa habari, haya ni meno ambayo yalikamatwa katika matukio yale mawili kule Peramiho na kule Shauri shule ya Tanga. Meno kama unavyoyaona kuna jumla ya vipande 64 na ukiangalia kuna tembo wakubwa, lakini vile vile kuna tembo wadogo, na ukiona meno haya ujue kuna tembo wamekufa, lakini meno haya yapo kwenye mkoa wetu. Na nitoe wito kwa wale wote wanaojihusisha na hii biashara, tutawafikia popote walipo. Ni swala la muda tu, lakini tuna taarifa za kutosha, tutawafikia popote walipo. Kwa hiyo wajisalimishe na wasalimishe hayo meno ya tembo serikalini na watafute biashara nyingine ya kufanya. Kwa wale wanaotumia konyagi, hizi ni katika zile konyagi ambazo zinatengenezwa kienyeji kabisa, zinatengenezwa hapa hapa, ni zao la hapa hapa Mji Mwema, zinatengenezwa hapa Mji Mwema, lakini hizi konyagi ni feki. Kinachofanyika, wanakusanya hizi chupa, wanatafuta hizi lebo, zinatengenezwa mtaani. Kwa hiyo kabla hujanywa hizi pombe, jaribu kutafuta uhakika kama kweli hizi zimetengenezwa kiwandani. Kwa hiyo kama unavyoona kuna hizi konyagi, lakini kuna chupa tupu ambazo ziko pale kama zinatumika kama material, lakini tuna stika za TRA ambazo zinagongwa humo kuonyesha kwamba ili kuhalalisha kwamba ni zimetengenezwa kihalali. Kwa hizi chupa zote, lakini kuna pombe vijana sasa hivi wanakunywa sana hizi.